Sasa wewe, Biblia, Sabato inapatikana lini? Inakuwaga wapi Sabato? Mwalimu wangu, 23 52 hadi 54 Luka.
Naam. 23. Ehe. Naam. Haya, Luka 23.
Hey. Hey.
Sabato ndio.
Hey, alafu kuna Biblia ingine ndogo hapo, sijui kama umeweka kwenye meza.
Iko hapo.
Hiyo hiyo.
Inasema 23:52.
Ehe. Ndio.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Aha. Akataka twende. Ehe. Maliza. Hey. Ambalo hey.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na siku ile hey. Ikafanyaje? Kumbe siku ya maandalio, siku yenye inafuata inaitwaje?
Sabato
Kuna Biblia ya Kiingereza kubwa tu yenye iko hapa ya Kiingereza, wewe unaijua kasina. Amako sasa nisomee tu hiyo basi. Lakini nilikuwa nataka hiyo ya Kiingereza na nimesahau kidogo. Kitu fulani hapo nilikuwa nataka nikwambie, nisomee hiyo. Hiyo hiyo andiko tu hiyo hiyo. Unisomee hiyo siku ya maandalio tuijue ni gani, ndio tujue Sabato ni gani kwa mujibu wa Biblia.
Inasema
Hey, soma 54.
54.
Hey.
This was done late on Friday afternoon.
Aha. Hey. Friday.
Afternoon, the day of preparation.
Aha. Kumbe siku ya maandalio inaitwaje?
Friday.
Inaitwaje?
Friday
Na Yesu alisulubiwa siku ya maandalio ambaye ni nini?
ya maandalio.
Na Sabato ikafanyaje?
Friday ikaanza kuingia
Sasa kama wewe ile siku ambayo inakuwaga mbele ya Friday unaitaka mboga, hiyo ndiyo Sabato. Kama unaitaka madasi, hiyo ndiyo Sabato. Kama unaitaka Jumamosi, ndiyo Sabato. Ama namna gani?
kabisa.
Sasa wewe utakuja utuambie kama hiyo siku iko mbele ya Friday unaitaka mboga ama madasi ama nani, lakini hiyo yenye iko mbele ya Friday ndio inaitwa Sabato.
Sabato
Hiyo siku ya Sabato sasa inafaa ifanywe nini? 23:3 Walawi.
23:3, kitabu ni cha Walawi.
Ndio.
Leviticus inasema hivi, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya Sabato ni inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ya Sabato ni Sabato ya kustarehe kabisa,
Hey. Inasemaje? Aha. Ndio. Aha. Hii siku ya saba, siku ya Sabato kwanza ni siku ya kustarehe kabisa.
kusanyiko
Ati
hey, takatifu,
kumbe Sabato siku ya Jumamosi ni siku ya kusanyiko ambayo imekatazwa kufanya nini?
kusanyiko, Kazi yoyote.
Wale ambao wanafanyaga kazi Sabato watafanywa nini? Mwalimu wangu, 31 15 Kutoka.
Naam. Ehe, nimefika. Exodus inasema Kazi
Mungu ataanza na Kasim. Ndio.
Kazi itafanya siku sita,
Hey, Mungu anasema kazi itafanywa siku sita,
lakini siku ya saba
lakini siku ya saba Jumamosi
ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
aha, Maliza.
Kila mtu kila mtu
Ati we Waisraeli, we Wayahudi, teremka,
kila mtu kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake Atauawa.
atafanyaje? Hey, atafanyaje? Kwa hivyo wale wanafanya kazi siku ya Jumamosi wanangoja na leo wameshinda wakifanya Kwa hivyo wanangoja.
Kifo, kazi. Ndio hiyo motoni.
Nawasaidia, lakini unajua mwalimu wenu atakuja, oh, sijui mmebeba masipika.
Maspika utasikia.
Oh, nawajua hawa. Hawa nawajua hata kile wanafikiria najua hawa. Usifikiri sijui hata saa hii vile wamekaa hapo najua Kenya wanataka kusema hapo. Hata kabla hawajasema. Najua mwalimu wangu.
Naam.
Sasa kwa sababu nawajua hawa watu, mimi nataka nishibe Mimi wakiingia na funi.
Naam. Mashimo. Unafunika.
Sasa ile kitu watapata shida ni dakika 10 nikija hapa watapata kitu inaitwa patashika kushanika.
Suruali Ndio msamiati mpya.
Hey, mwalimu.
Naam.
Wanafunzi wa Yesu, kanisa la Yesu, walikuwa wanafanyaje siku ya Sabato?
Sawa. Ehe.
Huko 13 44.
Niko 13. Ehe.
Matendo ya Mitume.
Inasema hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote kama Isiolo wakakusanyika, Wakakusanyika walisikie Neno la Mungu.
Twende. Karibu hey, kama Isiolo Ati wakafanyaje? Wafanyaje? Nini? La nani? Kumbe Yesu na wanafunzi wake walikusanyika siku kusikia neno Yaani inaitwa siku ya ibada yenye imekatazwa kufanya, iwe ni ibada tu, iwe ni ibada tu.
ya Sabato la Mungu. Ibada, kazi
Qur'ani tafsiri ya Baruani 16:124.
baruani.
Piga haya, teremka kwenye mchuzi.
Inasema ni nzito kidogo, sijui kilo 2.
Hey.
Inasema hivi: hakika siku ya Sabato Jumamosi,
Hey. Hakika ni lini? Kumbe siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi.
Unasoma kitabu gani?
Qur'ani hii hapa.
Hiyo ni Qur'ani. Imesema siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi.
Alafu uone mtu na kanzu. Hey, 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 hey. Why? Usikasirike, si umesema unachakaga. Sasa piga mafafanuzi yake.
Inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa, sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Inasemaje? Aha. Ati nini kama katika. Kumbe Waislamu wameitukuza wakaiacha.
Ijumaa, Sabato, Jumamosi ya Mungu kufanywa.
Na ni siku gani? Na ni amri ya nani? Na amri ya Mungu lazima. Lakini hawa wamefanyaje?
Wamealifu
Ndio hawa wanawadanganya. 22:72 Qur'an. Hawa ndio hawa hawana shida Waislamu. Waislamu hawana shida. Hapana, Waislamu wako sawa. Shida ni walimu hawa. Hawa wakati Allah atakuja vile atawafanya hawa. Nawaambia ukweli. Soma hiyo.
22:72.
Hey!
Wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu,
Nani? Kumbe Waislamu wako katika hatari.
hatari kubwa tena kabisa, hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi
Hata wamo katika hatari. Kwa nini? Ati na hawaangalii kama ni Mungu anasema
au Mtume amesema hivi,
Hawaangalii kama ni mtume
basi waacheni hayo mlio nayo,
Waislamu acheni haya mlio nayo,
mliowakuta nayo wazee wenu, masharifu wenu.
muache na huyu anaitwa Sharifu
Hapa kuna sharifu
Ako hapa Sharifu, umesikia?
anasema ni jina tukufu.
Dakika zimeisha eh? Niko na dakika mbili. Hapana, niko na dakika mbili. Nyinyi hamwangalii saa, si wale ndio wanaangalia. Haya, walimu wangu, niko na dakika mbili basi.
Naam,
Sasa hizi dakika mbili ninaweka tu kachumbari na roi, maana tayari nishayaweka, si ndio?
Naroiko kabisa, kachumbari kabisa
Imebaki tu kachumbari na roiko, si ni kweli? Kwanza tumepata ya kwamba wale ambao wanakataa Sabato wanakataa amri ya nani?
ya Mungu.
Wewe Yesu, sinagogi uliingia siku gani? Luka 4:16.
Akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo na aha, kama kumbe Yesu desturi yake Sabato ikifika wapi?
Sinagogi, ibada, ibada
Maana ni siku ya, maana ni siku ya, na Mungu amesema Sabato ni amri na ni lazima kufanyaje?
ya Mungu kufanywa.
Kufanywa. Tunauliza
Sijaelewa hiyo dakika 2 imekuwa.
Ama nashukuru dakika hizo ni sawa, imetosha.
Haya.